Wa leo saa 6 na timu zimesajili, na wekundu wa Msimbazi Simba, kama unakumbuka, walimtangaza Elie Mpanzu pekee, yes, mapema tu, na jana watu tulikaa mkao wa kula kusubiri pengine kama kuna mtu atafunga naye, lakini kimya mpaka dirisha limefungwa. Na kwenye laini ya simu tunaye afisa habari wa klabu ya Simba, meneja wa habari Ahmedally. Ahmed, habari za asubuhi. Bwana, mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Yes, tuko na wewe hapa live Ahmed, na tunaangazia dirisha likiwa limefungwa. Simba hamjamuongeza mchezaji mwingine yeyote. Tulimwona Mpanzu mapema na watu walitarajia vipi mtamaliza na ninyi vizuri usiku wa jana, lakini kimya kimetanda. Ama dirisha lilikuwa gumu zaidi kuongeza mchezaji mwingine?
Nadhani labda tumekariri kwamba kila dirisha la usajili lazima timu isajili, au pengine mmeshatuzoea ya kwamba kila dirisha la usajili lazima tusajili, kwa sababu hatukuwa na timu bora na nzuri za kiushindani kwa kipindi cha miaka kadhaa huko nyuma, na ndio maana kila dirisha la usajili ilikuwa inatulazimu kuingia sokoni kusajili wachezaji wengine kwa ajili ya kuboresha timu yetu. Sasa inawezekana hayo mazoea ndiyo ambayo yanawatesa hivi sasa, na mmeshangaa kuona Simba Sports Club dirisha limefunguliwa mpaka limefungwa, hatujasajili mchezaji yoyote kwenye kipindi hicho, na hiyo ni kutokana na ubora wa timu tuliyokuwa nayo. Tuna wachezaji ambao kikosi chetu kinajitosheleza kabisa, na kwa mantiki hiyo viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi hawakuona sababu yoyote ya kimsingi ya kusajili mchezaji mwingine kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo. Ni Mpanzu pekee, na Mpanzu sio kama tumemsajili dirisha dogo, tumemsajili muda mrefu, lakini kwa kuwa dirisha kubwa lilikuwa limefungwa na tulichelewa kumsajili, kwa hiyo tumekuja kumsajili dirisha hili dogo. Lakini kimsingi dirisha dogo hili Simba Sports Club hatujasajili mchezaji mwingine kwa sababu ya ubora wa kikosi tulichokuwa nacho. Sio kwamba mambo yangekuwa magumu, laiti kama tungehitaji mchezaji yoyote yule kutoka timu yoyote ile Tanzania hii ama Afrika hii tungeweza kumpata, lakini tuna timu nzuri mno Juma Ayo. Wachambuzi wako hapo watakwambia unasajili mchezaji akacheze wapi. Golini tuna makipa karibia sita na wote ni top class goalkeepers. Ukija kushoto yuko Shabalala, yuko Valentino Nouma. Ukienda kulia yuko Shomari Kapombe, yuko Duchu, yuko Kelvin Kijili Kimondo. Ukija katikati tumetamalaki mabeki wazuri na bora. Tunasajili wapi tena?
Kwa hiyo kikosi kilichopo ni cha ubingwa kabisa kwa msimu huu Ahmed.
Sio ubingwa, lakini ni kikosi ambacho kinaweza kutupa mafanikio makubwa, kwa maana ya kwamba kina uwezo wa kudevelop, tuna uwezo wa kukikuza kikosi chetu kikawa bora zaidi. Na Juma, mafanikio tuliyokuwa nayo Simba hivi sasa, kwa maana ya kuongoza ligi, kufuzu robo fainali tukiwa na mchezo mmoja mkononi, yasiwasahaulishe kwamba Simba tupo kwenye mchakato wa kutengeneza timu. Sasa kwenye mchakato wetu wa kutengeneza timu, timu yetu tunaiona inakwenda vizuri.
Ya, pengine wanasimba watoe wasiwasi, hasa wale wanasimba ambao walikuwa wanatamani kuona baadhi ya nafasi eneo la katikati wakimpata mtu, lakini umesema kikosi kiko vizuri kwa mujibu wa mwalimu. Watoe wasiwasi wanasimba Ahmed.
Wasiwasi kwa maana ya
Pengine wanaona wapinzani huko watu wameshusha mashine za uhakika usiku, na unafahamu vuta ni kuvute ya usajili hapa nchini.
kwanza, ukiona watu wanasajili manake walikuwa na timu mbovu, na ndio maana wanalazimika kuingia sokoni kusajili tena. Kwa hiyo kusajili wala haliwezi kuwa swala la kujivunia, na kwa wanasimba tunapaswa kujivunia pakubwa, kwa sababu dirisha kubwa la usajili tulilitumia vizuri. Yaani ni kwamba jicho letu lilikuwa bora sana, na ndio maana tukafanikiwa kunasa wachezaji ambao mpaka sasa bado wapo kwenye ubora wao. Kwa hiyo hilo wanasimba wala lisiwatie mashaka.
Na ukiona watu wanahangaika kwenye dirisha la usajili, maana yake ni kwamba timu yao ina mapungufu, na ndio maana walikuwa na haha kwenye dirisha hili dogo la usajili.
Tukiachana na swala la usajili, vipi zoezi lenu linakwendaje mpaka sasa, zoezi la kuchangia? Maana naona mmekuja na zoezi jipya.
Linaitwa zoezi la tuwajibike sote, na tumshukuru Mungu kusema kweli linakwenda vizuri sana. Nasubiri tu kupewa ripoti ya michango kutokea jana saa 9 hadi kufika leo asubuhi, tuone tumekusanya kiasi gani ili tuwaambie wanasimba mpaka sasa tuko wapi. Unajua hizi ni fedha za watu, ni vema kukawa kuna uwazi mkubwa. Kwa hiyo ni vema tuwaambie watu tumefikia wapi. Kwa hiyo muda si mrefu tutapata ripoti na tutatangaza hapo kuambia mpaka sasa tuna kiasi gani. Lengo letu tunasema ni kumfanya kila mtu aone uchungu wa hii adhabu, ili tutakapokwenda kwenye mechi siku nyingine tuwe na ustaarabu mashabiki.
Ahmed, unaona kweli hao mashabiki wanaona huo uchungu, maana ni kama wao pia wanaenjoy kuchangia.
Uchungu wanauona, na uchungu sio kwenye kutoa fedha, Jessica Mhagama.
Mm. Mm.
Uchungu ni kwenye kuikosa mechi yenyewe. Imagine wewe unakaa Temeke ama unakaa Mtongani hapo, alafu unaiona Simba inapita inakwenda Benjamin Mkapa kucheza mechi, alafu wewe huna access ya kuingia hapo uwanjani.
Mm.
Hivyo unaojua uchungu wake wewe Jessica, unaojua? Yaani umuone mtu amekaa na pilau anakula hapo, alafu wewe anakukataza usiende kula. Unajua namna inavyouma hiyo? Sasa huo ndo uchungu ambao wanasimba tunaupitia. Kwa hiyo hapa kila mwanasimba usione wanachanga, wanahamasishana, wanafurahi ukafikiri wapo kwenye moment za furaha. Ni kuhakikishie tu kwamba wapo kwenye uchungu mkubwa.
Mhm.
Na mimi nikwambie, kuna watu wengine wanaweza kawa wanaona kawaida, lakini kuna watu wanaumwa, kuna watu maisha yao ni Benjamin Mkapa, kuna watu bila kwenda uwanjani kuiona Simba yanakuwa ni mateso makubwa mno. Kwa hiyo usifikiri kama watu wana raha, watu wanaumia pakubwa, na haya maumivu yanatufanya tujifunze zaidi namna gani ya kudili na changamoto zikitokea uwanjani ili tuendelee kuwa salama.
Tumalize, target yenu ni kupata kiasi gani?
Target yetu ni dola 40,000 ambayo ni tumetozwa. Ukileta kwenye fedha ya shilingi unapata kama kamilioni 100 fulani hivi. Kwa hiyo ikihitimia hapo, na deadline yetu ni dakika moja kabla ya mchezo haujaanza. Kwa hiyo ikifika pale tunafunga mageti, tunamaliza zoezi, tunatoa kiwango kilichopatikana. Kama imetimia basi tunalipa faini kafu. Kama haijatimia klabu itaongezea. Kama imetimia na kuzidi, itakachobaki itaendelea kwenye matumizi mengine ya klabu.
Imetudhihirishia klabu haina fedha ya kulipa mpaka mmeamua kuwashirikisha kwa wanasimba wenyewe, sio?
Kwanza lazima utambue kwamba wanasimba wenyewe ndio waliotaka kulipa hii faini. Baada ya faini kutoka, wanasimba akasema kwa kuwa sisi ndiyo tumesababisha, basi tunaomba sisi tuchange hiyo fedha ili tuwajibike kwa pamoja. Na hii timu ni ya watu, na wenye watu wamesema tunataka kulipa hiyo faini. Unawakataliaje? Simba Sports Club haiwezi kushindwa kulipa faini ya dola 40,000. Tungeweza kulipa hiyo ndani ya saa moja tu, na hiyo ni fedha ambayo mimi peke yangu Ahmedally nikiambiwa nilipe nalipa asubuhi tu, inafika Cairo tunakuwa tumemalizana nao. Lakini kwa kuwa wanasimba wenyewe wametaka kuwajibika ili waone uchungu wa kile kilichofanyika uwanjani na iwe ni funzo kwetu kwa mechi nyingine, tukasema basi tuwajibike kwa pamoja.
Ahmed, tunakushukuru sana.
Asante sana Jumaa.
Asante sana na wanawajibika.
Kuna mambo mawili hapo, tutakuja kwenye uwajibikaji hapo Jessica, eh?
Hapo kwenye kuwajibika ambako mashabiki wenyewe pia wameomba kuwajibika.
Yes, kwenye kuwajibika. Yes, lakini Hans umemsikia vizuri Ahmed hapo akiweka wazi kwamba club yao imekamilika. Kwa namna ambavyo wamecheza mpaka dirisha linafungwa, Simba wako wanahitaji tena ongezeko katika eneo lolote kwa anavyo, pamoja na haya yote ambayo Ahmed amezungumza.
Yeah. Kwa jicho la kiufundi zaidi unaona walikuwa wanahitaji wachezaji wengine kama wawili, lakini always dirisha dogo huwa ni gumu sana. Yaani dirisha dogo kupata mchezaji mwenye quality unayohitaji, pesa itakutoka kubwa sana, na wengi wao unakuta tayari wamecheza mechi za kimataifa. Umeona eh? Yaani unamsajili mchezaji huko unakomtoa, ya hatakuja kukusaidia tena kwenye michuano ya kimataifa.
Ambaye hautamtumia.
Kunakuwa kuna huo ugumu unless uende nje ya bara la Afrika. Umeona, ndio maana timu nyingi zimekuwa zinasajili wachezaji kutoka Amerika, sijui kutoka Serbia, lakini sasa ndo mtu akubali kutoka Serbia, akubali kutoka Brazil, yani huyo ni wa daraja la chini kweli kweli. Anaweza akaja huku ukasema angalau hata ningeenda Ken Gold nikamsajili mchezaji. Umeona, yani wanakuwa ni wa kawaida wengi wao, ni mpaka ubahatishe kama Simba alivyobahatisha kwa Fraga. Umeona eh? Lakini tukumbuke lile dirisha Simba alisajili wachezaji wangapi wazungu wale? Alikuwepo sijui, alikuwepo Fraga, alikuwepo Tylon Silva na nani mwingine lakini Fraga ndo alionekana kufanya vizuri, baadaye akaja kupata injury ikawa imemuondoa.
Walikuwa watatu eh?
Lakini umeona kwa siku za hivi karibuni Simba wakijaribu kutoka nje ya bara la Afrika wanakwama. Walimsajili Jefferson ambaye inasemekana alikuwa ametoka ligi daraja la 4 la Brazil, ingawa wao walijaribu kusema sijui ni ligi daraja la pili na nini, hatukumuona, aliondoka. Umeona eh? Walienda kwa Lete Mzungu, Lete Mzungu, kila mtu ameona ambacho amekifanya.
Dejan pia. Dejan ya.
Juzi juzi hapa Azam wameamua kwenda, wamemchukua Blanco, wamemchukua nani yule ambaye Navarro amekuja hapa, yaliyomo hamna kitu. Kwa hiyo ukienda nje ya Afrika kiukweli unatakiwa kuwa na jicho la tofauti. Kwa hiyo dirisha dogo always huwa ni gumu sana. So Simba watakuwa wameangalia project yao jinsi ambavyo inaenda, wameona it's better waende na wachezaji ambao wako nao wakiwa wanajipanga kwa ajili ya dirisha kubwa. Na nilikuwa napiga hesabu, unajua dirisha kubwa lililopita na Mpanzu, ngoja tumweke kule kwenye dirisha kubwa. Simba wamesajili wachezaji wapya 17.
17.
17, wachezaji wa kigeni na wa nyumbani, wachezaji 17. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji 17 ni idadi kubwa sana. Na credit sana kwa Fadlu kuweza kuwaunganisha wachezaji ndani ya muda mfupi. Yaani sio kitu cha mchezo kweli kweli. Kwa hiyo Simba nadhani wanajipanga kwa ajili ya dirisha kubwa, lakini target yao ya kwanza ni Feitoto. Kwa hiyo tusubiri tuone dirisha kubwa ni kitu gani ambacho watafanya.
Umesema hapo kwamba kwa unavyotazama kulikuwa kuna uhitaji pengine wa wachezaji wengine wa angalau wawili. Ni katika maeneo gani ambayo unadhani pia walitakiwa kuongeza nguvu?
Wawili ya. Nadhani Simba wanahitaji namba 10 mwingine. Wanahitaji namba 10 ambaye atawafanya akina Ateba na Mukwala washaini zaidi. Jean Charles huwa anafanya vizuri sana, lakini naona kama atafiti zaidi upande wa kushoto. Yaani unaweza ukamchezesha Mpanzu kulia au atoke kushoto and then ukawa na namba 10. Na nadhani ndio maana Simba anamhitaji Feitoto. Kwa hiyo wanahitaji kupata namba 10 huyu ambaye atascore magoli ya kutosha, ata create nafasi kwa wachezaji wengine, atakuwa ni mzuri zaidi kwenye second balls na vitu vingine. Lakini pia naona bado kuna uhitaji wa center back mwingine. Kwa sababu kwangu mimi Shamo amepata muda wa kucheza, lakini nadhani Simba bado wanahitaji quality zaidi ya Chamou Karaboue.
Okay.
Na ndo maana amekuwa ni second choice kwa Che Malone na Abdulrazak Hamza. And then tunamuona Che Malone jinsi ambavyo anafanya makosa week in week out. Kwa hiyo nadhani wanahitaji kupata center back mmoja katili sana ambaye atakuwa ni ball playing defender, lakini pia atakuwa dominant hewani. I think hawa wachezaji wawili wanaweza kuipeleka Simba next level.
Okay.
Na tulikuwa tukizungumza hata kabla ya dirisha hili dogo la usajili kuhusiana na namba 10 wa Simba, wachambuzi wakawa wanasema akiingia Mpanzu tutaangalia namna ambavyo inaenda. Mimi nataka kufahamu sasa, Mpanzu hajaleta kile ambacho kilikuwa kinahitajika Kwenye hilo eneo ambalo linazungumzwa kwa upande wa klabu ya Simba.
Swali lako linaenda kwa nani?
Magunga.
Okay. George, karibu.
Yeah, Mpanzu naye kwa baadhi ya michezo ambayo amepata dakika inaonekana ni mchezaji ambaye anatokea zaidi pembeni. Kuna wakati ametokea upande wa kushoto, kuna baadhi ya mechi anakuwa akitokea upande wa kulia, na hata baadhi ya mechi ambazo amekuwa akicheza nyuma mshambuliaji bado unaona si aina ya kiungo mshambuliaji ambaye anaweza akaleta ubunifu zaidi. Inaonekana naye ni mtu ambaye anapenda kushambulia zaidi nafasi na silaha yake kubwa ni kupiga mashuti kuelekea golini. Kwa hiyo nafikiri namba 10 ambaye Hans alikuwa anamuongelea ni yule namba 10 ambaye kitu cha kwanza anachofikiria zaidi ni kuangalia namna gani anaweza akawanufaisha washambuliaji wote watatu pale mbele. Kwa hiyo ukiwa na watu ambao wanapenda ku drive zaidi mpira ama kukokota zaidi mpira kuliko kuupasia kwa uharaka, ni ngumu kwa washambuliaji kufunga. Mfano Charles Ahoua ni aina ya kiungo mshambuliaji ambaye anapenda zaidi kukaa na mpira mguuni muda mwingi, lakini pia Kibu Dennis ni hivyo hivyo. Mpanzu naye anaonekana ni aina hiyo ya mchezaji. Kwa hiyo bado anakosa yule mchezaji ambaye akiwa na mpira atumie muda mwingi sana kukaa nao mguuni, anauachia kwa haraka, anajaribu kupiga zile pasi mpenyezo kwa tafuta washambuliaji na kutengeneza mazingira kwa rahisi zaidi kwa washambuliaji wa kati. Na hata ukiangalia mgawanyiko wa magoli kwa upande wa Simba, viungo wamefunga magoli mengi kuliko hata washambuliaji wa kati. Kwa hiyo inawezekana wanapata dakika za kutosha, lakini huduma imekuwa ni hafifu, na ndio maana Hans alikuwa anaeleza kwamba anahitaji huyo kiungo mshambuliaji ambaye kazi yake kubwa itakuwa ni kuangalia namna gani ananufaisha washambuliaji wote watatu pale mbele.
Jemedari, viungo wakiwa wanafunga sana na washambuliaji hawafungi sana, hapo tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo, timu sita kufunga tu. Tunacheza mpira, tunaangalia namna tutakavyoweza kufunga upande wa pili na kuzuia kwetu tusifunge. Kama kuna mtu anafunga na timu inapata ushindi, tatizo la nini tena?
Maanake hapo hakuna changamoto ya kuwa na namba 10 ambaye ana shida, kwa sababu hao wanafunga hapa timu sasa washambuliaji ndio butu sasa.
Shida inaanzia pale watapokuwa hatufungi kabisa, lakini kuna mtu anafunga. Frank Lampard Jr ndio mfungaji bora wa muda wote wa klabu ya Chelsea na alikuwa anacheza kiungo. Wamepita mastriker wangapi Chelsea? Lakini mfungaji bora ni kiungo. Kwa hiyo kufunga ndo, ukiwa na kiungo anafunga, that's well and good.
Kwa kukuwepo na uhitaji hapo hapo Simba hakuna kiungo wa kutengeneza mpira washambuliaji wafunge, kwa maelezo ya wachambuzi waliopita pia.
Wapi? Kwamba au washambuliaji wao hawafungi wenyewe, kwa sababu unaweza kutengenezewa nafasi ukakosa bado, lakini pia unaweza wewe kama mshambuliaji ukajitengenezea nafasi na ukafunga. Kwa unajua jukumu la kufunga haliko kwenye kutengenezewa nafasi tu, liko kwenye hata wewe kutengeneza nafasi zako mwenyewe binafsi na ukafunga.
Ili ufunge.
Sasa au tunasema mshambuliaji alivyo. So mshambuliaji atategemea kila saa utakutengenezea tu mpira. How?
Lakini kwako wewe jemedari.
There are times you, yes.
Hakuna goli linalofungwa bila kutengenezwa
Yes, lakini kuna muda mshambuliaji anakuja anachukua mpira chini anakwenda anafunga. It's okay.
kwenye eneo.
Sasa mimi
Simba hana washambuliaji.
unajua issue ni nini? Mimi nikiwa ni namba 9 all the time nawaza kufanya movements. Na nikifanya movements, unajua wakati unafanya movement lazima uwe onside. Yaani kuna muda unafanya curved run, tayari mabeki wamekuwekea offside trap, unatakiwa kuwa onside. Wakati uko onside unahitaji delivery kutoka nyuma. Hapa ndo unahitaji kuwa na namba 10 ambaye ana jicho la kupiga pasi za mauaji. Kiungo ambaye anajua tayari namba 9 wangu amefanya movement, natakiwa kuachia mpira kwa sekunde hii ili awe onside na afunge magoli. Ndio huyo kiungo ambaye namzungumzia.
Mshambuliaji anaweza kujitengenezea nafasi, anatakiwa atengenezewe nafasi.
Vyote inategemeana.
Akiwa anajitengenezea nafasi ni katika mazingira ya namna gani?
Ina depend. Unaweza kuwa na center forward kama Mayele ambaye ana drop, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anachukua mipira, anakokota, anakwenda ana finish mwenyewe. Lakini pia unaweza kuwa na a gunman, mtu ambaye yeye muda wote yupo kwenye box anahitaji huduma. Yaani yeye sio ball to fit, sio atashuka huko atakokota watu, sio atafanya nini, no, anahitaji huduma ifike, ascore magoli. Kwa hiyo wapo washambuliaji wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano, tatolea mfano wa Fei. Leo Fei tunamzungumzia na assist ngapi? Ndo top assist mpaka sasa hivi. Sijui assist 9. Mtaniangalizia data.
Sawa.
Of course, Simba wanahitaji hicho kitu.
Jemedari, kwa wewe, kwa mtazamo wako na kikosi cha Simba jinsi ambavyo unakiona kufuatia pia maelezo ya Ahmedally na wachambuzi wengine hapa Hans pamoja na Magunga, unahisi kuna sehemu ambalo wanatakiwa kuongeza kitu?
Yaani wanamisi, kuna kitu bado kinamisi hapo.
Kuna kitu chochote ambacho kina miss kwenye kikosi?
Kuna maelezo kama nayahitaji hivi.
Ya, kitu kama hicho.
Nani? Nani anahitaji maelezo?
Yaani kama kuna kitu hivi mnatakiwa mnishibishe jambo fulani hivi.
Wewe unataka nini? Siuliza.
Mimi nataka kufahamu kwa wewe mtazamo wako na jinsi ambavyo unakiona kikosi cha Simba kinahitaji kuongeza nguvu au iliyopo inatosha?
Unajua Simba wamekuwa na wachezaji wapya wengi. Kwenye dirisha kubwa walisajili wachezaji 16, mmoja amesajili kwenye dirisha dogo. Mpanzu ni mchezaji wa dirisha dogo kwa sababu ndio usajili wake ulikotimia.
Uliko soma.
Ndio.
Yaani huwezi kumhesabu kama mchezaji wa dirisha kubwa kwa sababu dirisha kubwa lilishafungwa, alafu Mpanzu akaja in between, authority yake ameipata kwenye dirisha dogo baada ya kufunguliwa.
Peter, yeah. Ndio.
We all know this. Kwa hiyo huwezi kumcount kama mchezaji wa dirisha kubwa, yule mchezaji wa dirisha dogo.
Dogo.
Kwa hiyo dirisha dogo hili umefanya usajili wa mchezaji mmoja ambaye ni Mpanzu. Na tulikuwa tunamsikia Fadlu hapa siku zote akisema kwamba usajili unakuja, tutaongeza bla bla bla. Sio? Lakini amekuwa akiendelea kutumia wachezaji katika nafasi tofauti tofauti. Simba, mi bado naamini kwamba Simba inaendelea kujengwa kwa sababu ina wachezaji wengi wapya, ina mwalimu mpya. Kwa wako kwenye mchakato wa kuendelea kujenga timu yao bila kujali wanapata nini kwa sasa, kwa sababu unajua kinachotusahaulisha ni kwamba Simba wanaongoza ligi, Simba wameingia robo finali wakiwa na mechi moja mkononi, wanashinda mechi za nje, wanapata sare za mechi za kimataifa. Na kwa hiyo basi tunadhani kwamba Simba hii ni ile ambayo imekuwa ina muda mrefu, lakini ni Simba ambayo inaendelea kujengwa. So kama kutakuwa na mapungufu mengine yoyote yataendelea kujionyesha na wachezaji wanaendelea bado naamini wako kwenye kipindi cha kujizoesha ligi, adaptation period, wanaendelea kuzoea ligi. Kwa kidogo kidogo, baada ya muda nafikiri mpaka tukimaliza msimu tutakuwa kwenye nafasi ya kusema sasa, bana huyu kapewa muda wa kutosha, nadhani huyu hapana. Mwingine unaweza kawa 50 kwa 50. Unajua watu inawachukua mpaka misimu miwili wengine kuzoea ligi na kuwa wachezaji bora, kwa sababu kila mmoja ni wa kipekee ukilinganisha na mwingine. Everybody is unique. Kila mtu ana namna yake ya kuadapt kwenye mazingira mengine, na mwingine ni kama darasani, kuna slow learners, wewe uko you have been a teacher, sio? Kuna watu ambao wanahitaji mifano minne.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kuna mtu mmoja yani ukisema tu mfano mmoja anajua, anashika, anakwenda.
Tayari.
Hivyo ndo binadamu tulivyo, sio? Lakini tunapoanza kuona alama fulani hivi, tunasema okay, timu inakwenda vizuri. Kwa sababu kama binadamu tunajisahaulisha, tuna tabia ya kusahau.
Ndio.
Ndio sifa ya ubinadamu. Sasa mbona hapa itakiwa iwe hivi? Mbona hapa itakiwa iwe hivi? Lakini kidogo kidogo naamini pia mimi mpira bwana kuna namna yake, unavyozungumzwa na walimu. Unajua unaweza kuwa mwalimu eh? Na wanachofanya walimu ni kukupa misingi ya namna ya kucheza pale ndani. Lakini ukiwa pale ndani mpira unachezwa kutokana na tuseme situations, matukio ya mle ndani ndio yanakufanya mpira ucheze. Sio kama unanielewa. Kimsingi ukiwa kwenye
Kwa matukio yanaweza kapishana na anayosema mwalimu.
Yes, inawezekana.
Ikiwa hapo jana dirisha la usajili la dirisha dogo limefungwa rasmi na ukitazama kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji ambaye amewekwa wazi ambaye tayari alitambulishwa mapema lakini alikuta dirisha kubwa la usajili limefungwa ni Elie Mpanzu, na ndiye ambaye ameingia kwenye mfumo mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, lakini pia dirisha la usajili la michuano ya kimataifa pia kufunguliwa na ameingizwa kwenye mfumo, na tayari tunafahamu ya kwamba Elie Mpanzu amekwisha kuanza kutumika kunako michuano ya ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na jambo hili kwa upande wa Simba, Ahmedally amefunguka na kuweka wazi nini hasa kimepelekea hadi hivi sasa hadi dirisha dogo la usajili linafungwa, mchezaji pekee ambaye ameingia kwenye mfumo ni Elie Mpanzu. Ahmedally Amefunguka na kuweka wazi kwamba mchezaji Elie Mpanzu ndio ingizo pekee kwa upande wao, na yeye ukitazama alisajiliwa toka dirisha kubwa, lakini alikuta tayari mifumo ya kumsajili imefungwa, na kilichochangia Simba kutokusajili hadi hivi sasa ni wamekitazama kikosi chao na kuona ni kikosi ambacho kinajitosheleza kwa upande wao na hawajaona kama kuna mapungufu ya kuweza kuongeza ingizo jipya jingine la usajili. Tunafahamu ya kwamba kunako dirisha kubwa la usajili, Simba ndio timu ambayo ilisajili wachezaji wengi zaidi katika dirisha hilo, wengi wakiondoka na wapya wakiingia kwa kiasi kikubwa, akiwemo pia kocha Fadlu Davids kunako kikosi cha Simba. Hivyo Ahmed Ally kwa upande wake, Simba kwa upande wao wameona hawana uhitaji wa maingizo mapya kwa sasa hivi, dirisha dogo wamejitosheleza na hivyo kila kitu kipo sawa kwa upande wao. Tuambie maoni yako na wewe kwa hili ambalo limezungumzwa kuhusiana na hili sakata. Je, nini kitaenda kutokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? Unahisi kwamba ni kweli walikuwa hawana uhitaji wa wachezaji wapya dirisha hili dogo la usajili? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.